Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wetu mpendwa, umekuwa na usiku mwema, ulikuwa na wikendi njema, wikendi ya baraka. Hiyo siku ya jana, siku ya Jumapili, ninaamini kwamba uliweza na kufika kanisani, maana ilikuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2025. Na siku ya leo ni tarehe 6, siku ya Jumatatu, ambapo ni Jumatatu ya kwanza ya mwaka wa 2025. Hivyo basi tunafaa tu kuendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kujipeana mbele zake ili akaweze kuendelea na kutulinda, kuendelea kuwa pamoja nasi, kuendelea yani na kutuangalia, kututazama na kuyajibu maombi yetu. Wengine ninaamini kwamba yani hii wiki itakuwa pia ni wiki ya kusafiri, wiki ya kurudi kazini. Kwa wengine siku ya leo pia ni siku ya kufungua shule. Hivyo basi itakuwa tu ni shughuli, yani ni siku ya shughuli tofauti tofauti. Na ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu atatubariki, Mwenyezi Mungu atatutangulia, Mwenyezi Mungu atatenda katikati yetu. Ni asubuhi njema ambapo ninakujulisha kwamba kuanzia hii siku tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Kyaani iko maeneo ya Chamunyu Sub Pastorate. Chamunyu Sub Pastorate, na pia iko katika maeneo ya Iveti Pastorate. Tutakuwa pamoja naye hii wiki yote akitubariki na neno la Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu na pia wewe utakuwa ni wa baraka kwetu. Karibu sana tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Ni mimi wako Pastor Lucy Michael. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu salamu za mwaka mpya. Matumaini yangu ya kwamba mwaka kwako umeanza ukiwa mzuri, na hata hivyo najua ya kwamba uko na makusudi mema na mambo ambayo umemwomba Mungu mwaka huu utaweza kuyapokea. Na kuambia karibu siku ya leo ili tukaweze kusikia neno ambalo ninajua ya kwamba itakuwa ya baraka kwako, litakujenga kiroho, litakuweka na hata kiwango kingine, na ninajua ya kwamba mambo yatakuwa sawa sawa. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu ya wema wako, kwa fadhili zako ambazo Bwana umeweza kutenda pamoja nami na mtazamaji. Asante kwa sababu ya nafasi hii. Bwana, ninaomba ili ukaweze kunena nami, ili nikaweze kunena na mtumishi wako anayetazama asubuhi ya leo. Wacha neno lako likawe nguzo na baraka kwake katika jina la Yesu Kristo. Tembea nasi mpaka mwisho Bwana, twakushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la leo tutalisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ni kifungu cha 15. Tutasoma mstari wa kwanza tufike mstari wa 7. Mstari wa kwanza hadi tufike mstari wa 7. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lisilozaa ulisafisha, ili izidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyozaa kuweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Mpenzi mtazamaji, neno letu la leo tutanena juu ya kuunganishwa na Kristo, kuunganishwa na Kristo ambaye ndiye source kuu katika maisha yetu. Mtumishi wa Mungu Yohana ambaye aliandika neno hili kulingana na maneno ya Yesu Kristo aliyonena ya kwamba alipokuwa anafunza, alifunza ya kwamba ni vyema na inafaa zaidi ili watu wakaweze kuunganishwa karibu na yeye, na hata maisha yao na hata mambo yao yakaweze kuunganishwa karibu na Kristo. Tunajua ya kwamba kama vile neno hili limetuambia ya kwamba tunao msabibu na hata Baba yetu ndiye mkulima. Msabibu wa kweli ni Kristo, na ambaye ndiye mkulima wa kweli ni Baba Mungu wetu aliyekuwa juu mbinguni. Na tunaambiwa ya kwamba kama vile neno hili linanena ya kwamba maneno ya Kristo ya kwamba hakuna tawi ambalo linaweza kuzaa, hakuna tawi ambalo linaweza kunawiri kama alijaunganishwa katika msabibu. Na tunajua ya kwamba mtazamaji, inabidi uelewe ya kwamba ni vyema kwamba vile tunavyojua tawi kama litaweza kupokea mazao, kama tawi litaweza na hata kunawiri, tawi kama litaweza kutoa maua, litaweza kufanya hivi kwa sababu limeunganishwa katika msabibu. Na tunaelekezwa ya kwamba Kristo mwenyewe anasema ya kwamba yeye ndiye msabibu wa kweli na tawi ni sisi ambao tumeunganishwa naye. Na wakati tawi limeunganishwa na msabibu litaweza kupokea mazao. Nawataka ukaweze kuelewa ya kwamba sisi tuliozaliwa na Kristo, kwa maana tutakuwaje kama tawi? Kwa maana tulimkubali huyu Kristo, kwa maana tulimpokea huyu Kristo akaweze kuwa mwokozi wetu. Hakika wakati ule wokovu ulipoingia ndani yetu, mtazamaji, nataka ukaweze kuelewa ya kwamba Kristo yeye mwenyewe aliweza kuunganisha nasi, na sisi wakati tulipokupokea ule wokovu, hakika tuliweza kuunganishwa na Kristo. Inafaa kwetu, inafaa kwako, ili ukaweze kuelewa ya kwamba wewe kama ule msabibu wa kweli ni vyema ukaunganishwa na Kristo. Elewa ya kwamba mwaka huu, mwaka mpya ambao Kristo umemkubali na umekubali kutembea pamoja naye, ukaweze kuelewa ya kwamba utaweza kuzaa matunda, utaweza kuwa na uzao mwema kama hakika utaweza kukubali kuunganishwa na huyu Kristo. Hakuna jambo nzuri ambalo litaweza kutoka ndani yako kama hujaunganishwa na huyu Kristo. Hakuna kitu kizuri ambacho kitaweza kuonekana ndani yako kama hujaunganishwa na huyu Kristo. Elewa ya kwamba umezaliwa ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia kwa Yesu Kristo, na hii inaonyesha ya kwamba kutembea kwako na kuenenda kwako na hata yale mazao ambayo yataenda kuonekana ndani yako katika mwaka huu wa 2025 yataweza kuonekana kwa maana umeunganishwa na huyu Kristo. Je, unaelewa ya kwamba hakuna tawi ambalo litazaa kama halijaunganishwa kwa msabibu? Ni vyema hata sisi kama Wakristo, ni vyema hata kwako kama mtazamaji ukaweze kuelewa kwamba kama Mkristo ukiunganishwa na Kristo, kutembea kwako, kuenenda kwako na mbele, hakika utawezeshwa na huyu Kristo, kwa maana ndiye mwenye nguvu, kwa maana ndiye mwenye uwezo, kwa maana ndiye ambaye ndiye kiongozi mwema katika maisha yako. Unataka kuwa na maisha mema, ni vizuri ukaweze kuelewa ya kwamba Kristo ndiye mambo yote. Tumeambiwa ya kwamba katika maandiko kila tawi ambalo liko ndani ya lisilozaa yeye uliondoa, na lile tawi ambalo linalozaa yeye ulisafisha ili likazidi kuzaa. Je, unataka kuzidi kuwa na mazao ya kiroho? Unataka kuwa na mazao mazuri katika maisha yako? Na kuambia mtazamaji asubuhi ya leo, ni vyema ukaweze kuelewa kwamba kuna haja ya kuunganishwa na huyu Kristo, kuna haja ya kukaa ndani yake, kwa maana ukizidi kukaa ndani yake atazidi kukusafisha na utazidi kuwa na mazao. Basi tunaambiwa ya kwamba sisi ambao tumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno hili alilotuambia, tukae ndani yake naye atazidi kukaa ndani yetu. Kama utakaa ndani ya Kristo, kama nitakaa ndani ya Kristo, hakika atazidi kuwa karibu nami, atazidi kunitendea yale ambayo ninatarajia katika maisha yangu. Je, unataka katika mwaka huu wa 2025 ukizidi kuendelea na mbele ukaweze kuwa na mazao mema? Ninakuambia kwamba asubuhi ya leo, mtazamaji, nenda ukaweze kukaa ndani ya huyu Kristo ili mazao yakaweze kuonekana. Tunaambiwa ya kwamba kama tusipokaa ndani yake hakika tutaondolewa. Kwa maana kama hatuna mazao, Kama hatuonyeshi na hata mazao ambayo yanatoka ndani yetu, je, itakuwaje kwetu? Itakuwaje kwako kuwa na kuonekana unaweza kufaa mbele ya Kristo? Lakini kama unataka kukua ndani ya Roho Mtakatifu, ni kweli ukaweze kuelewa ya kwamba lazima uunganishwe na huyu Kristo. Unataka kukua kiroho, lazima uunganishwe na huyu Kristo. Unataka kuwa na matunda ya kiroho, lazima uunganishwe na huyu Kristo. Kwa maana hakuna jambo lolote lile ambalo utaweza kulihitaji. Huenda ni jambo la mambo ya kimaterio, ni jambo ambalo ni ya kiroho ambayo utahitaji, utaipokea kama hujaunganishwa na huyu Kristo. He is the main source of our life. He is the main source. We just take from him everything that you want. So mtazamaji, nataka ukaweze kuelewa ya kwamba kama unataka kunawiri, kama unataka kuendelea vizuri, kama unataka kuona mambo yakiwa vizuri katika mwaka huu, ni vyema ukaweze kuelewa ya kwamba beta uunganishwe na huyu Kristo. Afadhali uunganishwe na huyu Kristo ili mazao yakaweze kuonekana. Anatuambia ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli, na kila tawi ambayo inakaa ndani yake na yeye ndani yake, huyu ataweza kuzaa, kwa maana pasipo na yeye hawezi kufanya jambo lolote. Elewa ya kwamba kila jambo ambalo nataka kulifanya ni Kristo tu ndiye ataweza kukuwezesha. Utaenda mbali na Kristo ukawezaje katika mambo yako? Utaenda mbali na Bwana ukawezaje mambo yako? Elewa ya kwamba mwaka huu wa 2025 ukitaka kuona mambo yakitendeka, ukitaka kuona mambo yakienda vizuri, kumbali kuunganisha na Kristo, kumbali kutembea na huyu Kristo, kumbali kukaa karibu na yeye, kwa maana ndiye wa kweli, ndiye source ya kweli, ndiye anaweza kukufanyia mambo mazuri zaidi na venye unavyotaka na zaidi ya venye unavyokusudia katika maisha yako. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Je, ni jambo gani ambalo umesema mwaka huu wa 2025 unalitaka? Neno limetuambia ya kwamba tukikaa ndani yake, kila jambo ambalo tutaenda kuliomba, yeye mwenyewe ataweza kututimizia. Mtazamaji, elewa ya kwamba kila jambo ambalo unaloomba, kwa maana kama uko karibu na Yesu, yuko karibu nawe. Anasikiza maombi yetu, anaelewa na shida zetu, anaelewa na haja zetu za kila siku. Huenda ni maisha yako, huenda ni familia yako, huenda ni kazi yako, huenda hata ni mambo ya masomo ambayo unayosoma. Hakika huyu Kristo ndiye ako na jibu la maombi yako. Kaa ndani yake, mtazame huyu Kristo, mtumainie huyu Kristo, na hakika ninajua ya kwamba utaweza kuzaa matunda mazuri mwaka huu wa 2025. Ukitaka kwenda mbali, ukitaka kwenda mazuri, ninakuhimiza ya kwamba asubuhi ya leo hakika kaa ndani ya huyu Kristo na mambo yako yatakuwa mazuri na maisha yako yatakuwa mema, na mwaka huu utasema ya kwamba kwa maana kukaa ndani ya yule ambaye ni mweza wa yote, nimeona mema. Na mwisho wa mwaka ukiisha kuisha, utakuja kusema kwa maana nilichagua kukaa ndani ya huyu Kristo, nimeona mazuri, nimepokea matunda mema ambayo nimezaa kwa sababu niliunganishwa na huyu Kristo. Bwana akubariki na aweze kuwa pamoja nawe. Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa maana umetufunza asubuhi ya leo tukaweze kuunganishwa na Kristo ambaye ndiye source, ambaye ndiye kiini kikuu katika maisha yetu. Kwa maana tumejua ya kwamba kama yeye ndiye mzabibu, tukiunganishwa naye twaweza kuzaa matunda yaliyo mema, kuzaa matunda ya kupendeza, kuzaa matunda yaliyo mema, na hata katika maisha yetu mambo yataweza kuwa sawa. Bwana, saidia mtazamaji aliyenitazama na kulisikia neno lako asubuhi ya leo, wacha akaweze kuunganishwa nawe na hakika akaweze kupokea matunda na mema ya maisha yake katika Kristo wewe mwenyewe, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tuomba na hata kushukuru. Amina. Baba Mungu akubariki na kutakuwa kuwa na siku njema, siku yenye baraka. Asante.
Kuunganishwa kwa Kristo. Kuunganishwa kwa Kristo. Hakika tumefundishwa na tukajua kwamba tumezaliwa kwa uwezo wa Roho, yaani kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu.
Na kukua kwetu kwa kiroho, yani inategemea vile ambavyo umeweza na kuunganishwa ama vile ambavyo umeweza na kujiunganisha, yani kujiunganisha na nguvu za Mwenyezi Mungu ama kujiunganisha na Yesu mwenyewe. Je, wewe umeweza na kujiunganisha na Yesu mwenyewe? Maana Yesu mwenyewe tukijiunganisha pamoja naye, ukiwa ndani yake, hakika utakuwa na uzao mwema. Huu mwaka wa 2025 wewe umejiunganisha na nani? Maana ukikataa kujiunganisha na Yesu mwenyewe, hakika matunda mema hayataweza na kuonekana. Na baadaye ule mti ambao hauonyeshani mazao yeyote yale, tumeweza na kujua kwamba mwishowe ni kukatwa na kutupwa, maana hauna faida kamwe. Je, ukijiangalia unaona kwamba yani kuna faida ambayo unaleta kwa Mwenyezi Mungu ama bado? Tuzidi na kujiunganisha na Kristo mwenyewe. Tuzidi na kuomba sana Roho Mtakatifu aendelee na kufanya kazi ndani yetu ili mazao mema yakaweze na kuonekana, yakaweze na kupatikana. Na tujiweke tu pale ili Mungu mwenyewe akaendelee na kulimia hii miti, yani kututunza ili tukaweze kuendelea kuwa na uzao mwema ndani yake. Ninakutakia wakati mwema, uwe na siku njema. Mungu na akutangulie, Mungu na akutunze. Na zaidi sana amani yake ikatutoshe sisi wote. Na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.